Emmanuel Shangai. Nilimwita Mheshimiwa Aida Khenani, Mheshimiwa Daniel Ewa Clemai ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipatia nafasi. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyenijalia uhai kusimama tena ndani ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niungane na wabunge wengine kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii. Kwa muda mchache tu alioingia anaonyesha uongozi, kwamba uongozi ni pamoja na kusikiliza wenzio. Lakini ameshindwa kuonyesha hali nyingine ambayo kwamba na yeye ni mbunge kama sisi wabunge wenzake. Tunakupongeza sana. Lakini pia nimpongeze naibu wako. Anafanya kazi nzuri sana. Mapungufu mengine ni ya kawaida kwenye ubinadamu, lakini naamini kwenye michango hii kuna kitu amejifunza. Kuna kitu amejifunza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitajikita kwanza kwenye swala la kifuta machozi. Mheshimiwa Waziri, ili uweze kuwajibika vema bila migogoro kwenye wizara yako, lazima uanze kufanya maboresho makubwa sana. Maboresho yenyewe ni pamoja na hizi kanuni za mwaka 2011. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaposema tunahifadhi, hakuna Mtanzania asiyependa kuhifadhi. Ila wataona manufaa yake ya uhifadhi watakapoona matokeo moja kwa moja. Na ili waone matokeo ni lazima kuwe na ushirikishwaji. Na kwenye hili eneo nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu ambapo amekuwa anatoa miongozo mbalimbali na maelekezo namna ya kutatua migogoro hii bila kuacha makovu kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini nataka nianze kwenye kifuta machozi? Kama leo tukiacha ikabaki sura hii ilivyo kwenye sheria hizo pamoja na kanuni, tunaonyesha namna gani serikali yetu inathamini wanyama kuliko binadamu. Sura hii sio nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, sote tunajua kwamba tunapohifadhi tunategemea kupata faida. Leo unapozungumzia utalii lazima uwekeze. Unaanza kuwekeza wapi? Unaanza kuwekeza kwenye kuhifadhi. Lakini tunapohifadhi lazima mwananchi mwenyewe anaishi hilo eneo ajue kwamba yeye ni mhifadhi namba moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nataka nizungumzie kwenye maeneo machache tu kwenye ile eneo ambalo lazima waziri ufanye maboresho makubwa kwenye hizi kanuni. Mtu akipata majeraha ambayo anaweza akatibiwa akapona, anatakiwa alipwe 200,000. 200,000. Lakini mtu akipata jeraha la kudumu, kwa mfano ameondolewa mkono, labda alikuwa analima, atalipwa 500,000. Mkono haupo kabisa, analipwa 500,000. Ikitokea mtu huyu ameuawa, analipwa 1,000,000. Leo tunataka kufananisha thamani ya mwanadamu na shilingi 1,000,000. Wakati unazungumza hapo kwenye hotuba yako ni kufuatilia vizuri kwamba nchi nyingine wameshaondoa kabisa hili swala la kifuta machozi. Ili uondoe kifuta machozi, lazima mje na mikakati thabiti ya kuzuia hao wanyama. Kwa kabla ya kufikiri kuondoa hicho kifuta machozi, kwanza kiboreshwe wakati mnajipanga sasa kuzuia hao wanyama. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo Watanzania hawa wanapomwona tembo anakwenda kwenye shamba lake, anajua hata nikitoa taarifa, kwa sababu yule hajapewa mafunzo, na nyinyi mmetuambia amewapa watu mafunzo, yule hana mafunzo yoyote namna ya kukabiliana na tembo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri kama taifa haya mambo yawezekana yalifaa kwa kipindi hicho. Haya ni mambo ya kikoloni kabisa, yamepitwa na wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuanze kufikiri upya ili na huyu Mtanzania, yawezekana tuliweka hizo kanuni kwa ajili ya kulinda wanyama, lakini mimi nasema kwenye kauli mbiu yako ulisema tulilisishwa na si tulisishe. Hatukulisishwa wanyama, tulilisishwa maeneo yenyewe ya hifadhi na wanyama, ila tumelisishwa sisi binadamu, sio wanyama wamelisishwa binadamu. Kwa binadamu alipewa nafasi ya kwanza, kwa sababu tunahifadhi kwa ajili ya nani, Mheshimiwa Waziri? Tunahifadhi kwa ajili ya sisi wenyewe. Kwa lazima tutengeneze mazingira rafiki kwa ajili ya uhifadhi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, huo ulikuwa ni mfano mdogo kwa binadamu. Nataka nije kwenye mazao. Wanasema kuanzia mita 500 kutoka eneo la hifadhi. Yaani ikiwa ndani ya mita 500 alipwi kabisa kama ikitokea wanyama au wameenda kula mazao yake. Lakini kuanzia mita 501 mpaka kilomita 1 atalipwa shilingi 25,000 kwa ekari moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo Mheshimiwa Waziri tuambie, mfuko mmoja wa mbolea ni shilingi ngapi? 25,000 anakwenda kununua nini? Hata mfuko wa mbegu tu ile hawezi kununua.
Hivi ni dharau na ni mambo ya kikoloni, hayana maana kwa sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikiwa ni kilomita 1 kutoka eneo la hifadhi mpaka kilomita 4 kwa ekari moja mazao yake yaliyoliwa, ambayo hesabu ya kawaida tu Mheshimiwa Mchengerwa, yani hesabu ya kawaida eka moja ile kuanzia kuandaa mpaka kuvuna ni 700,000. Nyinyi mnasema ikiwa ni kilomita 1 kutoka eneo la hifadhi mtamlipa fidia shilingi 50,000. Kanuni za wapi? Ni za Watanzania kweli hizi? Zilitungwa na Watanzania? Tulikuwa tunatunga kwa ajili ya kumsaidia nani? Mheshimiwa Mwenyekiti, ikiwa ni kilomita 4 mpaka kilomita 5 kutoka eneo la hifadhi, eka moja atalipwa shilingi 75,000. Kanuni za wapi? Tulikuwa tunawatungia nchi gani? Lazima ya mambo yaboreshwe Mheshimiwa Mchengerwa. Hata ufanye nini kwa hali ya kawaida. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikiwa zaidi ya kilomita 5 eka moja atalipwa shilingi 100,000. Sasa tena wanasema zisizidi eka 5. Ukiziona tu hizo kanuni, tumejikita kwenye kuwatia umaskini wa Tanzania. Kwa nini zisizidi eka 5? Tunataka wananchi wetu yani wao waanze kufikiri eka 5 tu. Lakini leo Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa hapa ndani tunasema lazima wafugaji waanze kufikiri kufuga kisasa. Kwa nini sisi tusifikiri kuhusu kuwekeza kisasa? Namna ya kuhifadhi hizi hifadhi zetu? Tunapoambia Watanzania kwamba lazima waache swala la kuhamahama na mifugo yao, waanze kufikiri kufuga kisasa, kwa nini sisi kama serikali hifadhi zetu tusianze kufikiri kuhifadhi kisasa? Tutumie maeneo madogo lakini kwa uhifadhi ambao una manufaa kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijikite kwenye ushauri. Najua Mheshimiwa Mchengerwa ndio ameingia kwenye wizara, lakini tumeona maajabu yako kuanzia kwenye hizo wizara mbili ulikotoka. Jambo la kwanza, lazima mambo yote mnayoyafanya yawe shirikishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima wafikiri kujenga fensi kwenye hifadhi zao. Tukibaki hivi ilivyo, Watanzania wataanza kufikiri sasa kwamba ukikutana na tembo malizana naye. Kwa sababu eka yako moja imeondoka, umechukua mkopo benki, afu unaambiwa utalipwa 25,000. Nani atakubali hiyo habari? Mheshimiwa Waziri, tuanze kufikiri namna ya kuwatunza hao wanyama, lakini kwa miundombinu ambayo ni rafiki na Watanzania wabaki wanaendelea na shughuli zao. Lakini jambo lingine ambazo yani naendelea kwamba ukija hapa utuambie ni lini utapitia hizo kanuni ambazo zimepitwa na wakati. Hizi kanuni zinaleta sura mbaya kwa taifa letu pamoja na yote yanayoendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wangu mwingine, lazima muanze kufikiri inapotokea nyumba ya kwanza imeanza kujengwa kwenye hifadhi, ya pili mpaka ikawa kijiji, uchaguzi ukafanyika akapatikana mwenyekiti wa serikali, alafu mnakuja baadaye mnasema hawa watu wako kwenye hifadhi. Kwani serikali ilikuwa likizo toka nyumba ya kwanza inajengwa mpaka inakuwa kijiji mpaka mwenyekiti? Na kwa bahati mbaya ni serikali hiyo inatenga tena fedha kwa ajili ya uchaguzi, hawajui kwamba kila kijiji kiko kwenye hifadhi. Lakini hapo shule inaanza kujengwa, TANESCO wanapeleka umeme, watu wa maji wanapeleka, serikali ni moja. Kwa lazima hivi vitu mwanze kutengeneza mambo ambayo yatakwenda kama uniform. TAMISEMI, lakini Wizara ya Ardhi pamoja na nyinyi lazima mkae pamoja. Na kuna migogoro mingine Mheshimiwa Waziri unaibeba wewe kwa sababu unaenda kwa ajili ya wanyama, kumbe ni watu wengine, ni wizara nyingine ndio imetengeneza, imeshindwa kuwajibika. Lakini kwa kuwa serikali ni moja, lazima mkae muone namna ya kumaliza jambo hilo. Jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba tuongeze vituo vya askari. Mimi nawapongeza sana TAWA wilaya Nkasi, wanajituma sana, wanajituma mno Mheshimiwa Waziri. Waongezee askari, wapatie gari ili waweze kuwajibika, kwa sababu wako kituo A wanaitwa kwamba tembo wamekuja, mpaka watoke kule waende ni siku ya pili. Inaonekana kama wao hawathamini, kumbe ni kwa sababu nani mazingira yao sio rafiki kwa ajili ya utendaji. Tunaomba tuwasaidie TAWA, waongezeni bajeti, lakini pia muongeze vituo. Wilaya Nkasi angalau tunaomba kwenye jimbo langu muongeze angalau vituo 4 kwa kuanzia, ili tuweze kuondoa hii migogoro. Lakini jambo lingine, sheria ya usimamizi wa wanyamapori lazima uiangalie tena Mheshimiwa Waziri. Iangalie, tunatamani sheria hizi tunazozitunga leo ziwe na faida kwa Watanzania, isiende kuwa kikwazo kama ilivyo sasa. Lakini sheria ya uhifadhi pia wanyamapori iangalie upya, kwa sababu ndio umeingia, ili uweze kuboresha vizuri majukumu yako. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia, Mheshimiwa Waziri, swala la uvunaji wa tembo pamoja na wanyama wengine ikiwemo mamba, hili swala limekuwa la kizungumkuti sana. Ukiwauliza wahifadhi wanasema kwanza hakuna sheria inayosema tuvune. Sasa kama hakuna sheria inayosema tuvune, mnataka wananchi wafundishe namna ya kuvuna, Mheshimiwa Waziri? Kwa sababu tukisema njoni muondoe, mkiondoa leo kesho wanarudi.
Yaani mmeshindwa namna ya kuwadhibiti. Tofauti na hapo, mtuambie kwamba mmekuwa na maeneo mengi ya hifadhi ambayo mmeshindwa kuyadhibiti. Kwa hiyo mchague maeneo ambayo leo mnaweza mkayasimamia kikamilifu kuliko ilivyo leo. Lakini jambo la mwisho kabisa, kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumzie TFS. Hawa TFS ni watu ambao tunawahitaji sana. Lakini leo huyu mwananchi wa kawaida ambaye amenunua mkaa debe moja akakamatwa barabarani, kuanzia huko alikotokea huko msituni, anakuja kukamatwa huku nyumbani. Hawa TFS kazi yao ni kuja kukamata au ni kusimamia kule ndani miti isivunwe? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hali ya kawaida tu, hivi kweli ili eneo lina misitu na halina madawati, na watu wanataifisha kila siku, ili hizi mbao wanazotaifisha kwa nini zisaidie wale watu ambao wako jirani kwenye hayo maeneo? Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo nakushukuru sana kwa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Aida Khenani. Nilimtaja Mheshimiwa Daniel Ewak Lemai.